Kamishina Awadhi, umeingia kwenye kada ya kamishna na kazi yetu kubwa ni kusimamia jeshi. Tuna changamoto nyingi ndani ya jeshi, lakini changamoto huwa nasema ni fursa. Una uzoefu ndani ya jeshi, ulikuwa traffic, nimekuzungusha maeneo mengi sana, lakini naamini unajua na unaelewa kazi yetu ni kulinda watu na mali zao, na jambo kubwa siku zote ni kuhakikisha kwamba eneo au kipande cha eneo unalopewa ni lazima kitulie, ni lazima uhalifu upungue kwa kiasi kikubwa. Hiyo ni namba moja. Kwa hiyo kazi yako ya pili ni kuhakikisha kwamba malalamiko ndani ya jeshi, malalamiko kwa wateja wetu nje ya jeshi, unahakikisha kwamba unayadhibiti kwa kusaidiana na wale ambao utakuwa nao. Lakini huwa naamini swala la collective leadership. Unakwenda Zanzibar, nilikupeleka Zanzibar kama kamanda wa polisi mjini Magharibi, umefanya kazi nzuri sana, kazi ya kutukuka, umetujengea heshima na ndio maana leo uko hapa na umepandishwa cheo na Amiri Jeshi Mkuu. Lakini pia na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kutuongezea kama makamishina, manake mnapokuwa wengi manake napata ushauri kutoka sehemu mbalimbali na watu wenye weledi mbalimbali. Kwa hiyo Zanzibar unaifahamu, Kamishina Awadhi unaifahamu vizuri sana. Changamoto ambayo utakumbana nayo ni madawa ya kulevya. Changamoto utakayokumbana nayo ni makosa ya udhalilishaji. Changamoto utakayokumbana nayo ni makosa haya yenye viashiria vya ugaidi. Na changamoto nyingine ambayo sio kubwa sana ni ajali. Na la mwisho, rushwa. Nenda katende kazi. Nenda katende kazi.
Ninaamini kwa asilimia nyingi zaidi kwamba wewe ndiye ambaye umeniwezesha na hadi Mheshimiwa Rais akaweza kuniona na kuweza kuniteua kuwa katika nafasi hii. Lakini pia afande, naendelea kukushukuru kwa dhati kabisa kwa sababu umenipa nafasi mbalimbali ndani ya Jeshi la Polisi ambazo ndizo zimetoa dira na mimi hatimaye nikaweza kuonekana. Lakini vile vile afande, ni kuahidi kwamba haya ulioniambia nitaenda kuyasimamia na kuyatekeleza kwa nguvu zangu zote, na nikuahidi afande kwamba nitafanya kazi kwa bidii yangu yote.
Lengo kufanya kazi kwa ajili ya nchi yetu, kufanya kazi kiuzalendo, kujitoa, kuhakikisha kwamba nchi yetu inakwenda mbele, kuhakikisha jeshi linaimarika, jeshi linakuwa imara. Tunalitangaza jeshi, sisi ndio kulimarket jeshi. Kwa hivyo na mimi mpe nasaha chache tu mwenzangu ambaye atakwenda shika kijiti. Tumefanya tulipofanya, lakini alipobakia naye akiendeleza. Mimi afande, baada ya kusema hayo, nimtakie kazi njema na akaendeleze pale tulipomalizia sisi, ili jeshi liendelee na kuhakikisha kwamba tunadhibiti au tunapunguza makosa ndani ya Zanzibar, ndani ya Tanzania.
Kiapo cha Kamishna wa Polisi. Mimi Kamishna wa Polisi Awadhi Juma Haji naapa kwamba nitatenda kazi zangu za ukamishna wa Jeshi la Polisi Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na kwa moyo mkunjufu, na kwamba nitafanya kazi zangu za kamishna wa Jeshi la Polisi nikimsaidia mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania kwa mujibu wa sheria na kanuni za Jeshi la Polisi Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.